Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa kazi kubwa anayoifanya na uwekezaji mkubwa anaoufanya kwenye wizara yetu kupitia sekta ndogo tunazozisimamia za umeme, mafuta na gesi. Mheshimiwa Spika, pili, napenda kumpongeza Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye Wizara ya Nishati. Tatu, napenda kukupongeza Mheshimiwa Spika pamoja na kamati kwa kazi nzuri ambazo mmefanya ya kuhakikisha kwamba mnatupa maelekezo na kutusimamia. Lakini nne, napenda kumpongeza Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuangazia masuala yanayofanyika na serikali. Na mwisho, kwa pongezi, ni wapongeze waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuonyesha uzalendo kwa taifa hili. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi hizo, napenda sasa nitolee ufafanuzi baadhi ya hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezizungumzia. Moja, kuhusiana na kampuni tanzu ya shirika letu la petroli TPDC, yaani TANOIL. Mheshimiwa Spika, kampuni hii pamoja na historia yake ya huko nyuma ilianza biashara mwaka 2021. Pamoja na majukumu ambayo wamepewa, kampuni ya TANOIL ilipewa jukumu la kununua mafuta, lakini vile vile kuuza mafuta kwa wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa rejareja. Mheshimiwa Spika, mafuta kwa taifa letu ni uchumi. Kwa hiyo kama serikali isingewezekana kuachia wafanyabiashara binafsi watawale soko kwa 100%. Nyie mnafahamu Watanzania hawa ni watu maskini. Takriban Watanzania milioni 26 wanaishi chini ya mstari wa umaskini. Kwa hiyo isingewezekana kwa serikali makini kuachia soko la mafuta, soko ambalo linabeba uchumi wa taifa hili, liweze kutawaliwa na sekta binafsi peke yake. Na ndio lazima kama serikali lazima tuhakikishe tuna sehemu kwenye soko la mafuta ili kulinda haki za Tanzania.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Simama kwa ajili ya taarifa. Mheshimiwa Mohamed.
Ndio Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka kumpa taarifa mzungumzaji. Hatukuanzisha shirika hili kufanya wizi. Tumeanzisha shirika hili kuja kufanya biashara. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi shirika hili lina hasara kubwa. Mheshimiwa Spika, huyo anayezungumza atueleze hii ripoti ya mkaguzi ni sawa ama si sawa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Judith Kapinga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, siipokei na nadhani nikimaliza kuongea waheshimiwa wabunge watakuwa wamenielewa kwa sababu ndo kwanza nipo kwenye introduction. Subiri kidogo Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu kama nilivyosema mafuta ni uchumi. Na kwa kweli azma yetu kama serikali ni kuhakikisha tuna sehemu kwenye soko la mafuta ili tuendelee kulinda hali za Watanzania. Nyie mnafahamu mwezi wa 7 tulipata dhoruba ya kukosekana kwa mafuta katika taifa letu. Wafanyabiashara wa binafsi walikataa kuwauzia wafanyabiashara rejareja mafuta, walileta mafuta kwa ajili ya makampuni yao. TANOIL iliagiza mafuta na kuweka mafuta kwa wafanyabiashara rejareja ambao wanauzia mafuta watumiaji wa mafuta kwa 70%.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Judith Kapinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa Kibamba, Mheshimiwa Mtemvu.
Mheshimiwa Spika anavyoendelea kuzungumza anatuchanganya kidogo. Underpriced ambayo imefanywa na management ya TANOIL kwa shilingi 70 imesababisha economic loss ya bilioni 53. Yaani wasingefanya kushusha hivyo tungeweza kuokoa bilioni 53. Lakini pia kwa sababu unasema sababu ni market, na sababu ni hiyo hiyo tu, ni moja hiyo hiyo kwamba ni market penetration, ndio maana wakauzia wafanyabiashara wadogo.
Taarifa ni moja, Mheshimiwa.
Ukweli ni kwamba aliyeuziwa ni mmoja tu, kituo cha mafuta kimoja tu. Hiyo ndio tulivyoambiwa na CAG, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Judith Kapinga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hii siipokei. Na Mheshimiwa Spika, kwenye ukweli lazima tutasema ukweli juu ya umuhimu wa TANOIL, na ninapoelekea mbele nitasema changamoto na hatua ambazo kama serikali tumechukua. Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi ambayo TANOIL imefanya, Zipo changamoto ambazo zimejitokeza. Wote tumeona watumishi wasio waaminifu na wafanyabiashara wasio waaminifu waliunda mtandao kwa ajili ya kuhujumu masuala yanayofanyika na TANOIL. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa tunavyoongea, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwa kutuongoza alishaanza kuchukua hatua. Kwa upande wa watumishi, pamoja na watumishi wale kukaa kando, jana Mheshimiwa Waziri wa Nishati ameshapokea taarifa kutoka kwa TAKUKURU ya kwamba wameshakamilisha uchunguzi na watumishi wale watapelekwa mahakamani. La pili, sisi tumechukua taratibu za ndani kwa kuwa watu hawa ni watumishi.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Watu hawa ni watumishi. Kwa taratibu na sheria ambazo tulizitunga sisi wenyewe, tumeshaanza utaratibu wa ndani ili kuhakikisha watumishi hao kwa kufuata sheria tunawaondoa kwenye utumishi, na wakiwa wanaenda mahakamani waende kushtakiwa wakiwa raia wa kawaida.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Haya, Mheshimiwa Judith Kapinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa CONDESTER Chalo.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya PAC. Na taarifa tuliyowasilisha hapa ni ambayo sisi kamati tumejadili tukiwa na CAG mwenyewe na tukiwa tumewaita hao watu wa TANOIL. Mheshimiwa Spika, anachotueleza Mheshimiwa Naibu Waziri kinakinzana na kile ambacho kwenye majadiliano yetu tumejadiliana na CAG na tumewahoji wale watu. Sasa Mheshimiwa Spika, tunataka kujua tuitishe answer zije hapa kwa sababu kamati yetu ni oversight committee. Tunazo taarifa ambazo tumewahoji wale watu mbele ya CAG wakatujibu, na hichi ambacho anatujibu kinakinzana, tushike kipi Mheshimiwa Spika?
Mheshimiwa Judith Kapinga, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, siipokei kwa sababu nimeongelea
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Hakuna taarifa juu ya taarifa, waheshimiwa wabunge.
masuala kadhaa.
Mheshimiwa Judith Kapinga.
Asante Mheshimiwa. Ameongelea masuala kadhaa, sasa sijajua mahususi alikuwa anazungumzia eneo gani. Mheshimiwa Spika, tumechukua hatua kama ambazo nimezisema, lakini vile vile kuendelea mbele, Mheshimiwa Spika, swala hili lina sehemu mbili. Lina swala la watumishi na lina swala la wafanyabiashara. Wafanyabiashara wale kwa mtandao wao ndio ambao wamekubali kuchukua discount nje ya utaratibu, lakini vile vile wamekuwa na madeni makubwa ambayo wamegoma kuyalipa. Sasa Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu, naomba niwataarifu kwamba kama ni mtumishi, kama ni mfanyabiashara anayehusika, wote hawako salama na tutachukua hatua kwa pande zote mbili.
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mwakasaka, nadhani ameshapewa taarifa tatu Mheshimiwa. Ameshapewa taarifa na wabunge watatu tayari. Mheshimiwa Judith Kapinga.
Mheshimiwa Spika, hatutaishia kwa watumishi kama nilivyosema. Mfanyabiashara yoyote ambaye anafahamu amenufaika kwa diskaunti, ambaye anafahamu amechukua mafuta bila kulipa, Mheshimiwa Spika, tutachukua hatua. Na kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, nafahamu baada ya leo hii simu zitakuwa nyingi, meseji zitakuwa nyingi, vinoti vitakuwa vingi. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie hatutaangalia msumeno ambao umewakata watumishi ndio msumeno ambao utaenda kuwakata wafanyabiashara bila kuangalia ni nani. Baada ya kusema
Mwongozo wa Spika.
Haya, asante sana.
hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo.
Unatokea wapi mwongozo?
Kanuni ya 76.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu.
Asante. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Tunachojadili hapa ni taarifa ya CAG. Tunaomba kinachonichanganya ni kwamba sasa tunatoka nje. Tunapokea majibu kutoka kwenye wafanyabiashara mara hivi mara hivi, na amesimama mjumbe wa kamati hapa anasema hiki ndiko tulichojadili kwenye kamati kinakinzana na majibu tunayopewa. Sasa tunaomba kwa utaratibu ule ule, kama upande wa pili watakuwa na hoja nyingine, Mheshimiwa Spika, kama ulivyokuwa unatuongoza sisi, alisimama mbunge mmoja hapa rafiki yetu akatoa hoja, ukamwambia kama ana hoja nyingine tofauti na kwa CAG basi utampa nafasi baadaye alete hoja hiyo. Tunachoomba hapa tujibu kwenye hoja ya CAG, ama uikatae hoja ya CAG twende hatua nyingine. Asante.
Waheshimiwa wabunge, kwanza niseme huo ndio uhalisia, ndicho kinachotakiwa. Kwa sababu kinachojadiliwa sasa hivi na bunge ni hoja zilizoletwa na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hivyo si rahisi sana spika akajua kila kitu, ni mpaka akijua kile ambacho kimeenda kidogo nje atajua. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Judith Kapinga alikuwa anataja TANOIL na TANOIL ndio iko kwenye hoja, kwa hivyo ni ngumu sana mimi kujua kwamba hiki anachoeleza kiko nje ya ile hoja ya CAG. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Hoja inayojadiliwa hapa ni hoja ya CAG na tujielekeze huko, kwa sababu tukijielekeza nje yatakuwa nje hayo maelezo. Na hata wenye viti wetu wa hizi kamati tatu, kama nilivyosema, wanaokuja kuhitimisha hizi hoja baada ya huu mjadala ni wenye viti wa kamati. Kwa hivyo hoja zote zinazochangiwa wao ndio wanakuja kutoa ufafanuzi wa hoja, lakini pia kutueleza maazimio baada ya michango hii. Maana yake ni nini? Ukisema jambo nje ya hapo, wao sio serikali, hawawezi kukujibu, hawawezi. Ndio maana nilimweleza mbunge kutoka Ngorongoro, kwa sababu hawa wajumbe hawa, yani hawa wenye viti watatu hawawezi kujielekeza kwenye hoja hiyo, maana hawafahamu. Kwa hiyo nia ni hiyo na huo ndio mwelekeo. Hoja inayojadiliwa ni ya CAG, lakini serikali inapotoa ufafanuzi na yenyewe iko katika mchango, yani katika kuchangia hoja za kamati. Kwa hiyo na wao wanapaswa kuchangia hoja za kamati. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Judith alikuwa ameshamaliza muda wake na
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
unatokea wapi?
Huku Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mohamed.
Mheshimiwa Spika, naomba nasimama kwa kanuni ya 76, naomba mwongozo wako. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa kwamba haitaishia hapo, hata wale wafanyabiashara ambao wamepewa discount nao watakamatwa. Mheshimiwa Spika, discount katika biashara ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba ni halali mfanyabiashara kupewa discount halafu akawa yupo kwenye makosa. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa hili.
Sasa waheshimiwa wabunge, kwanza tumepewa wakati akitoa taarifa Mheshimiwa CONDESTER amesema hizi hoja zingine zilizosemwa na Mheshimiwa Judith Kapinga haziko kwenye hoja ya CAG. Sasa nataka hapa ili nijue natoa mwongozo gani kwenye hoja ya CAG. Wale wajumbe wa kamati ya PAC, hoja ya discount kusababisha ile hasara ya mabilioni yanayotajwa ipo ama haipo? Makamu mwenyekiti wa kamati ya PAC.
Mheshimiwa Spika, hoja ipo kwenye taarifa yetu.
Hoja ipo. Kama hoja ipo, basi ufafanuzi aliyoutoa Mheshimiwa Judith Kapinga kwenye hoja hii uko sawa sawa. Na kwa hivyo mwongozo kwa hiki nilichoombwa, kama hili jambo linaruhusiwa ama haliruhusiwi, kama CAG kalileta, maana yake hizo discount zilitolewa bila kufuata utaratibu, na ndio serikali inasema kupitia naibu waziri kwamba watachukua hatua. Sasa sisi kazi yetu kama wasimamizi wa serikali ni kuchukua haya wanayoyasema, maana baadaye tutahitaji taarifa juu ya haya. Kwa hiyo maadamu hoja hiyo ipo kwenye taarifa, ufafanuzi aliyoutoa Mheshimiwa Judith Kapinga uko sawasawa, kwa hiyo unaruhusiwa hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Nape Moses.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea Katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.